Ngoja nikupe mfano wa sasa. Wangapi ambao wamesikia tatizo lililotokea Israeli na kule Mashariki ya Kati? Nyosha mkono. Wengi sana wanalitizama kama ugomvi kati ya Hamas na Israel, na ndivyo ilivyo, lakini kiroho unahitaji kufikiri vizuri. Ukishaanza kujizoeza kutizama vitu kiroho, kuna vitu vinavyoendelea ambavyo watu wengine hawezi kuona, lakini wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu ambacho unahitaji kufahamu ni kuonyesha tu vitu vichache kwa jambo linaloendelea sasa, ili usije ukalitazama kwa jinsi ya mwili ukakosa kile cha rohoni ambacho Mungu anataka uelewe kinachoendelea.